Kristo asifiwe sana. Nawapenda, karibuni kwenye vipindi vyetu vya Divai Mpya ndani ya Kiriba Kipya. Hili ndio jina la huduma hii. Naitwa Askofu Profesa Victor Tadeus Chisanga. Siku ya leo ningependa Divai Mpya tuangalie katika kipengele cha swali ambalo yamkini kila mmoja anajiuliza na linaonekana ni swali jepesi, lakini jibu lake sio jepesi kivile. Swali lenyewe ambalo nataka tulijibu wote siku ya leo ni je, Yesu alikuja kumwokoa nani? Wote tunajua Yesu alikuja duniani, alitumwa na baba yake, lakini je, alikuja kumwokoa nani? Moja kwa moja ningependa nieleze kweli kabisa. Watu wengi wanasema Yesu alikuja kuokoa watu wote na kwamba Yesu amekufa msalabani kwa ajili ya watu wote. Biblia inakataa, sio hivyo. Tukisoma katika kitabu cha Mathayo sura ya kwanza mstari wa 21, nisome pale. Timotheo sura ya kwanza mstari wa 21, maandiko yanasema wazi kwamba naye Bikira Maria atazaa mwana, naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake, watu wake, watu wake, sio watu wote, no, watu wake na dhambi zao. Kumbe watu wa Yesu ndio wenye dhambi, na Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi. Hakuja kuokoa sio na dhambi, alikuja kuokoa watu wake na dhambi zao. Hili ndio jibu ambalo malaika alikuja kumwambia Yusufu baada ya Yusufu kuwa na mashaka kwamba Bikira Maria ana mimba ambaye hajui imetoka wapi. Ndipo Roho Mtakatifu akamwendea akamwambia Yusufu, usimwache mkeo Mariam kwa sababu anayo mimba, mimba alionayo ni kwa uweza wa Mungu, naye atazaa mwana, naye utamwita jina lake Yesu Kristo, kwa sababu ndiye atakayeokoa watu wake na dhambi zao, sio watu wote na dhambi zao. Sasa swali likishakuja namna hii, au tukipata jibu namna hii, swali ambalo linafuata moja kwa moja kwa wepesi ni kwamba je, watu wa Yesu wakoje? Sifa za watu wa Yesu zikoje? Kama Yesu alikuja kuokoa watu wake na dhambi zake na dhambi zao, je, watu wa Yesu wakoje na wasio wa Yesu wakoje katika dunia hii hii? Maandiko yanasema wazi katika kitabu cha Galatia sura ya 5 mstari wa 24, Galatia 5:24, anasema walio wa Yesu Kristo ndio ambao walikuja kuokoa sasa. Walio wa Yesu Kristo wameusulubisha mwili. Ina maana kwamba mtu ambaye hajausulubisha mwili ama hajawa wa Yesu Kristo atakuwa baadaye akishausulubisha, au kama hata usulubisha kabisa, basi kamwe hatakuwa mtu wa Yesu. Na tusahau, tunaambiwa kwamba kuna watu ambao Mungu aliwajua angali kwenye matumbo ya mama zao kwamba ni mashetani tu, na kuna wengine aliwajua tangu kwenye matumbo ya mama zao kwamba ni wana upotevu, siku na saa itakuja wataokolewa, ni wana kondoo walio upotevuni. Haya, kwa la kwanza ambalo tunaliona hapa kwamba sifa la walio wa Yesu Kristo ni ili kwamba walio wa Yesu Kristo wameusulubisha mwili. Kuna sifa nyingine mbili. Sifa ya pili iko katika kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 47. Anasema walio wa Mungu, walio wa Mungu husikia maneno ya Mungu. Kwa lugha nyingine, neno la Mungu ni Biblia. Mtu yote ukiona anashakia Biblia sio mtu wa Mungu. Walio wa Mungu husikia neno la Mungu, na kama husikia, ina maana husoma Biblia, husikiliza watu wanaonena neno la Mungu. Biblia inasema hivyo. Alafu inasema kwamba tukisoma pale Sasa hebu tuangalie tena sifa ya tatu. Sifa ya tatu ya walio wa Yesu Kristo iko katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 27. Anasema kondoo wangu, Yesu ndio Mungu mwenyewe. Kondoo wangu husikia sauti yangu. Kondoo wangu husikia sauti yangu. Na hapa naomba tufafanue mapema kabisa. Sauti ya Mungu ni ndoto na maono. Maana katika kitabu cha Hesabu sura ya 12 mstari wa 6 anasema, akiwapo nabii kati yenu, nitajifunua kwake katika maono, nitasema naye katika ndoto. Nitasema naye katika ndoto. Kwa hiyo ndoto na maono ni sauti ya Mungu. Sasa pale katika Yohana sura ya 10 mstari wa 27, Roho Yesu Kristo anasema wazi kwamba kondoo wangu waisikia sauti yangu, husikia sauti yangu na hunifuata. Hiyo ndio sifa. Kwa hiyo watu ambao hawaamini ndoto na maono, wanaokandia kandia ndoto na maono kwamba ndoto na maono ni shetani shetani, hao sio wa Yesu Kristo, na Yesu hakuja kuwaokoa hao, kama ambavyo wale ambao hawajausulubisha mwili, walio wa Yesu Kristo wameusulubisha mwili. Kwa hiyo wale ambao wameufuga mwili, Yesu hajaja kuwaokoa hao mpaka watakaposulubisha mwili. Na ambao hawaamini kwamba ndoto na maono, Yesu hajaja kuwaokoa hao mpaka atakapoamini ndoto na maono, ndipo Yesu atakapowashughulikia kuwaokoa kwa ndoto na maono. Sifa hizo tatu za walio wa Yesu Kristo. Ya kwanza, walio wa Yesu Kristo wameusulubisha mwili. Ya pili, walio wa Yesu Kristo wanasikia watokanao na Mungu, husikia neno la Mungu, Yohana 8:27. Na ya tatu, kondoo wangu husikia sauti yangu. Sauti ya Yesu, ndoto na maono. Wanaamini ndoto na maono. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba hapa sasa tuangalie, labda tuweke vizuri zaidi. Anaposema kwamba walio Yesu Kristo wameusulubisha mwili, hapa ina maana kwamba wana maombi ya dhabihu, wana maombi ya kufunga, ni wafungaji. Mfungaji ndiye ameusulubisha mwili. Kwa hiyo mfungaji ni yule ambaye ana uhusiano mzuri na nafsi ya Mungu Baba. Maana mwana akatuambia tunapoomba tuseme Baba yetu uliye mbinguni, na tunapoomba tuombe kwa dhabihu, tuwe tumefunga. Katika Yohana, sorry, katika Mathayo sura ya 17 mstari wa 21 anasema wazi kwamba ni kwa kufunga na kuomba, kuomba na kufunga ndipo tunajibiwa. Kwa kama unaomba bila kufunga unapoteza muda wako. Ya. Sasa kwa hiyo Mungu Baba tunapomwendea lazima tumwendee tumefunga, ili tuthibitike kwamba sisi ni wa Yesu Kristo, kwa sababu kwa kufunga huko tunakuwa tumeusulubisha mwili. Naam. Na kwa habari ya neno la Mungu, neno la Mungu ni mwana wa Mungu. Walio wa Mungu husikia maneno ya Mungu, wasikia tokanao na Mungu. Ni watu ambao sema ninyi hamsikii maneno ya Mungu kwa sababu ninyi si watu wa Mungu. Katika Yohana sura ya 8 mstari wa 47 pale. Kwa hiyo neno la Mungu ni